Ee Mungu, nimekuachia kiumbe chako, mimi nimeshindwa.
Dada, hivi wewe baadaye unategemea kuja kuwa nani? Au future yako ni ipi?
Ndugu wangu Laila, unawaza future tu, umuwazi hata Mwenyezi Mungu. Ujue leo umeamka asubuhi hujaswali eh? Basi sawa, future yangu ni mheshimu babangu, hata mamangu japokuwa hayupo. Huko aliko ananiona na ananiombea. So mimi tu, hata wewe pia. Anakuombea mama yetu. Lakini ukienda kwenye future, najua wewe future yako unawazaga kuolewa tu. Lakini huwezi ukapata mume bora bila kumwomba Mwenyezi Mungu. Alafu pia siku hizi wewe nakuona umeanza kuwa na vile vitabia vichafu vichafu, hutopata mchumba unayemtegemea wewe. Hata yule naye atakuchezea akuache. Bora utulie mdogo wangu, mchumba akija utampenda sana, atakuwa mstaarabu, anayemheshimu Mungu, anatii kila mtu, wakubwa na wadogo. Asa wewe anza kurukaruka, mwisho wa siku waje wachumba hapa wakitegemea wamepata binti bora, kumbe tayari ushatumiwa. Sitopenda. Mi dada yako navumilia kwa sababu nakupenda na siwezi kumwambia baba, ila siku akigundua sijui. Mi dada yako kila siku chumbani kwangu kule nalala, lakini wewe ikifika saa 6 nakuta mlango uko wazi, ushaniachia umbu tu.
Ila dada, kwani mimi kuacha mlango wazi ndo nimetoka nimeenda kwa wanaume? Ushaanza kunitibua kwanza.
Shauri yako. Asisikia la mkuu vunjika guu. Huko huko unakwenda ujue unaenda kuzua nini. Wewe ndio unaenda kuzua mabalaa kabisa. Tena mabalaa makubwa mbaya.
Niache.
Haya. Ngoja nikuache. Mimi niko zangu hapa naendelea na kazi yangu nilionayo. Wewe kama unaenda kupika, kama unaenda kucheza dama kule kacheze. Maana nakujua kwa michezo ya kitoto ujambo.
Niache.
Safi sasa.
Kwema?
Kwema kabisa, niambie.
Safi tu. Sasa afadhali nimekuona.
Ndio, na ujua uishiwagi mambo yako wewe uishi
Ah bwana, na siku 3 sijakuona, lazima nikupe hiki. Hivi mechi ya juzi ulitizama?
vizuri mno.
Dakika ya ngapi?
Ah, sasa hiyo
Za mwisho kabisa, mwishoni. Dakika za mwishoni kabisa mpira unakwenda kuisha. Umepigwa moja.
walibahatisha hiyo.
Ndio ile imeenda mzee.
Bahati nzuri sema
Sasa sikia. Mimi narudi huko. Siwezi nikalala bila kukupa huu mbea.
Na nakwambia mimi nishakuelewa. Katika vitu ambavyo sikuwahi kufeli shule ni masuala ya saikolojia haya. Mimi ndo mtu ambaye nilisoma mpaka shule ikanikimbia. Nitafanya kama kawaida. Kamoja tu wamebahatisha hao. Kwanza tulikuwa tumewakazia tungewapiga wasema uzembe tu. Nishaelewa. Ah.
Wewe
Totolito hiyo.
umeanza, nishakuzuia.
Sasa nimeanza nini?
Ehe.
Za siku Elasto.
Nzuri za wewe.
Nzuri, nakuona.
Tunaonana kama hivi.
Vipi ndugu yangu?
Safi.
Bado na issue zako zile zile, maana naona hapo ulichobebelea.
We. Siwezi kuacha. Hizo ndo zinaniweka mjini hapa. Ndio inaniweka mjini.
Elasto.
Bado kitambo tu, yani bado kidogo. Naeditiwa kwa kitambi nini eh?
Sikiliza kwanza nikuulize. Haya, huku unampelekea nani?
Huku bana nampelekea, kuna mteja wangu hapo hivi, hapo kona hapo. Namwaishia huu mzigo. Kwanza sijui imekuwa kama neema tu tumekutana, hata hivyo umenichelewesha.
Kwanza nilikumisi ila basi kwa sababu bado unaweza kazi zako. Siwezi kushika hata mkono.
Bana, si unapapata pale.
Ah, siwezi kuja. Babangu atanivunja miguu.
Kwenye zimbo. Ah, kwenye zimbo la mchina fika pale.
Ah, sitaki, wewe nenda.
Ah, haya hamna shida.
Baadaye.
Haya poa poa. Mnyama hana mpinzani.
Ah! Niambie.
Umeona?
Mpinzani yupo, acha ujinga. Acha ujinga, mpinzani yupo.
Umeona? Uliona?
Ah, maneno mengi yani.
Mbili. Walipokuja tu mbili. Vitu hivyo babu.
Wewe jamangu, unakuwa na maneno mengi.
Vitu hivyo babu.
Tulia.
Vitu hivyo.
Hapa umeupiga mwingi.
Umeona?
Ila usitoe macho.
Umeona?
Usitoe macho.
Mimi sitoi macho, ndo vitu vyangu hivyo babu.
Au sio?
Sasa
Mimi mwenyewe nimetoka kazini nimewaza sana hii kitu naipataje? Nilisi nitakuta imeisha. Alafu siku nyingine usio unaniambia maswala eti mmepiga goli 3. Mbona niwapiga 5?
tulia, tulia, sikilizia. Sasa hapo najua utaenda kusikilizia ile kitu wanaita utamu tamu.
Lakini pilipili umeweka?
Kila kitu.
Ah, basi poa.
Hamna noma.
Haina shida mzee.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe baba mchungaji.
Amina sana.
Habari za hapa?
Nzuri. Amina.
Afadhali tumekuta.
Ndiyo.
Huyu ndio yule kijana wangu Matayo aliyekuwa amepotea.
Ndiyo.
Nimemleta kwa ajili ya maombi.
Asante. Matayo, nashukuru kwa kuwa tumekuona. Mimi nilikuwa natoka, nina ratiba ya kwenda kanisani. Niombe wewe na mama yako mrudi nyumbani, afu muje siku ya Jumatano saa 9 tufanye maombi, maana kuna ratiba ya kazi naelekea kanisani.
Sawa baba mchungaji, tunashukuru. Atajitahidi hiyo Jumatano atakuja. Japokuwa hiyo Jumatano mimi na ratiba nyingine, lakini nitamuhimiza atakuja.
Atanikuta, Mungu awatangulie.
Amina baba mchungaji, ubaki salama.
Haya, na nyinyi pia mwende salama.
Aya aya.
Matayo mdogo wangu, kwa nini hutaki kuokoka? Unasali, unaimba, unamtumikia Mungu, lakini kwa nini matendo yako ni vuguvugu? Neno la Mungu linasema ametuchagua sisi ili tukazae matunda yaliyo ya kweli. Kwa nini hutaki kutulia katika wokovu? Neno la Mungu linasema katika Biblia, Mathayo 15 na mstari wake wa 16 linasema, si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu apate awapeni. Sisi tumechaguliwa na Mungu ili tufanye yaliyo mapenzi mema, na kila tunaloliomba Mungu anatufanikisha. Kwa nini wewe hutaki kumsikiliza Mungu? Kwa nini unakuwa vuguvugu? Kwa nini unakuwa na njia mbili? Chagua njia moja iliyo sahihi, ni Yesu peke yake.
Lakini mi naona kila kitu kiko sawa, kwa sababu tuko wote hapa kanisani na nimekuja kusali kama wewe ulivyokuja.
Hapana, matendo yako hayaendani na Mungu.
Unavyoenenda unaenenda sio. Kanisani upo, nje upo. Tabia zako hazimpendezi Mungu. Badilika.
Basi nimebadilika, naomba tuende ibadani.
Na umuogope Mungu kuanzia leo, uchague njia moja.
Naomba tuwahi ibadani.
Na unapofika kanisani ukubali kuongozwa sala ya toba ili Mungu awe na wewe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Asalama kabisa.
Karibu tupo.
Umejichimbia, nimepita kanisani sijakuona.
Ndio.
Nikapita kwa mchungaji John ndo akanielekeza kwamba uko hapa. Ndio maana nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa na matatizo kidogo. Yeah.
Matatizo gani labda yanakusumbua?
Mchungaji, kila nikilala huwa naota ndoto mbaya sana. Na hizi ndoto huwa sizielewi zina maana gani. Kwa sababu na nikiamka asubuhi huwa naamka naumwa, najisikia maumivu. Na sijui tatizo ni nini.
Zimeanza lini?
Mchungaji, ni mara kwa mara, sio kwamba zimeanza lini. Huwa ni mara kwa mara.
Hilo tatizo linahitaji maombi. Hapo ni mapepo yanayokusumbua na bado kuna mizimu za ukoo zinazokufuatilia. Wanatamani wakutoe uwe msukule. Kwa hiyo unahitaji upate maombi ili upate kuepukana na ndoto hizo zinazotisha. Sijui uko tayari nikufanyie maombi?
Bila shaka mchungaji, maana hilo ndilo lililonileta mimi.
Asante. Sasa kijana, kwa kuwa umekiri kutoka moyoni, ngoja nikuombee ili uepukane na mapepo yanayokusumbua. Fumba macho tuombe. Asante mfalme wa amani, Mungu wa uzima, uponyaye na kutenda haki kila siku. Ninamkabidhi kijana huyu mikononi mwako. Nenda Baba, ukamwepushe na mapepo yanayomsumbua, ukamwepushe na mizimu ya ukoo, ukamwepushe na laana za ukoo, katika jina la Yesu wa Nazareti, Mungu aliye hai. Pepo mbaya uliyemwingia kijana huyu, toka! Ndoto mbaya zinazomsumbua kila siku, toka kwa jina la Yesu. Ninaziapisha katika jina la Yesu. Ninaagiza damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale msalabani ikamtakase na kumsafisha na kumweka huru na kumfanya kuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu wa Nazareti, Mungu aliye hai, kwa sababu amekwisha kukukiri tangia awali kuwa wewe ni mwamba na mwokozi wa maisha yake. E Mfalme uliyeziumba mbingu na nchi, nami nimekwisha kumweka mikononi mwako sasa, maana wewe ndiye mponyaji, wewe ndiye unayeokoa, wewe ndiye unayefufua mizimu, wewe ndiye unayefufua waliotengenezwa kwa misukule Baba, na kuwabadilisha kuwafanya kwa viumbe hai wakakurudia wewe uliyeziumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu wa Nazareti, Mungu aliye hai. Tazama sasa nafsi na roho yake iko mikononi mwako, kama neno lako lisemavyo, njoni kwangu enyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, asema Bwana. Naye yuko tayari kupumzika kifuani mwako, e Bwana, kwa kuwa umekwisha kumponya na kumrehemu. Nami ninarudisha sifa na shukrani mikononi mwako nikisema ni asante kwa kuwa ulitenda jana na leo utatenda. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti, Mungu aliye hai, amen. Pokea amani ya Bwana.
Asante sana mchungaji.
Mungu amekwisha kukuponya na kukurehemu.
Amen.
Sasa uko huru. Kuanzia sasa kuwa na amani, uwe mwaminifu katika ibada.
Sawa mchungaji. Nashukuru sana kwa hilo. Basi nafikiri tutakutana kesho asubuhi katika ibada.
Enda na amani ya Bwana. Mungu yuko pamoja nasi.
Nashukuru sana mchungaji.
Haya, safari njema.
Nashukuru sana mchungaji.
Dija, naona unajisomea.
Najisomea ndio.
Alhamdulillah.
Yaani baba, huwezi amini nilichokiona leo. Nimemwona Osman anakula nguruwe, kitu ambacho mi najua ni kitu haramu kwetu.
Subiri. Anakula nguruwe, anakula nyama ya nguruwe.
Nyama ya nguruwe hiyo hiyo basi niseme, ndo najaribu kutafuta ushahidi hapa, wapi tumeruhusiwa sisi kula.
Audhu billahi minashaitani rajim. Ucha Mungu alionao Uthman leo anakula nguruwe. Ya ilahi ya Latif. Ni nini? Lakini siwezi kushangaa zaidi. Sasa hivi viongozi wote wanaumiza vichwa kwa sababu ya dunia tulionayo kwa sasa hivi. Ni ya watu ambao nafsi zao zimefungwa minyororo hila bila kujitambua kwamba wamefungwa minyororo. Wote kaswatul qalbi. Huwezi ukaamini kwa Muislamu kufanya kitu kama hicho. Kwa sasa hivi vitu vilivyo haramu vinafanywa kuwa halali na vilivyo halali vinafanywa kuwa haramu. Ndio maana nawaambia kila siku, jitahidini kusoma muongozo ili muweze kumjua Mungu. Tofauti na hapo, nyote mtaharibikiwa na sote tutapoteza tunachokifanya. Hatutokuwa na kitu kwa sababu ya usurufu wangu, sababu ya ujinga wetu. Hatuhitaji kusoma kuelewa lini, wapi, nyakati gani na ni muda gani. Pole kwa hilo lililokukuta mwanangu.
Asante baba.
Vipi, mbona umekaa kimya hapo? Hata kuongea hakuna.
Naongea.
Ah, karibu shemeji, karibu sote.
Asante. Baba Matayo, samahani mume wangu.
Bila samahani mke wangu.
Sijui mtoto huyu ana mapepo ya aina gani yasiyosikiliza maombi. Nataka niende kwa mchungaji anipe njia ya maombi upya. Hekima ya mwanangu imepotea, si bure, kuna sababu.
Wewe endelea. Mimi nimeshafika mwisho na wachungaji na wao wameshafika mwisho.
Mume wangu, wewe huu umefika mwisho na hao wachungaji wao wamefika mwisho. Mimi siwezi nikachoka, lazima nikapambane. Naamini Mungu hawezi akaniacha.
Mke wangu, njia nyeupe, na wewe pambana ili nione kama utaweza.
Shikamoo mama.
Nahisi shikamo yako ina mtu mwingine anayestahili kuipokea na si mimi, shamba lisilokuwa na mbegu ya kupanda.
Mama, una maana gani kuniambia maneno mazito ya namna hii?
Haujui na maana gani? Na kama ningekuwa ni mama aliyezaa kilicho bora, ungenipa kinachostahili. Lakini nimekuwa mtupu. Nimekuwa kama mtu anayeanika nguo zake za ndani, akijua ya muhimu ni ile aliyoivaa. Lakini tayari kila mtu ameshatambua madhaifu ya akili yake. Kama mimi nilivyotambua nina mtoto, kumbe nina kivuli.
Unajua kweli? Mimi nadhani mkwanja tayari, mimi nachukua maokoto yangu hapa.
Sasa inalipa wapi?
Eh? Au si jekundu? Tayari. Mjomba, beta sikwambie mtu mshikaji wangu. Babu inalipa. Wewe amini nilikuwa nimebakiza shilingi 500 tu, sasa hizi imekuwa 50,000. Na uweza mimi bosi wangu alikuwa anadai shilingi 50,000. Sasa hizi nacheza 10,000 na bakiza 40,000. Hapa sasa hizi nikachukua maokoto yangu hapa.
Lakini mwanangu simepata mkwanja. Hem, jaribu kuniboost basi nizungusha mara ya mwisho hivi na mimi nikifanikiwa tu tayari na mimi nitakugea.
Ni kweli, lakini hapo mwanzo nimekuambia kwa mimi nadaiwa. Sikia, mimi ningeweza kukupa lakini mimi nadaiwa.
Wa mambo vipi? Mambo vipi?
Ah, safi.
Furu mwanangu vipi sasa kale gala kangu?
Hela yako lakini si nitakupa, subiri tutoke kwenye.
Oh babu we, sikia basi tembeza basi hiyo hela, basi sikuelewi mwanangu.
Sasa hivi sina hela.
Muda mwingi jamaa wangu, muda mwingi umeshanisumbua sana babu. Hebu nipe ile hela mwanangu, acha masiala.
Sasa ungenisubiria hata.
Hela unapata unacheza kamari, nipe hela yangu.
Jamangu.
Usije ukaniambia habari zingine, mimi nipe hela.
Sikiliza, huu ni mchezo kama mchezo mwingine.
Ah, acha masiala babu, nipe hela basi.
Kaka, samahani, kuna muda shilingi ngapi huko bwana?
Huyu jamaa anamdai 40,000.
40,000?
Eh, ana muda mrefu sana huyu jamaa anasumbua kila siku kila siku. Chenga zimeshakuwa nyingi. Sasa maana yake nini babu? Ni masuala ya hela unaleta.
Mjomba, hivi ni kweli unadaiwa 40,000?
Yenyewe ni kweli, lakini sasa
Ah, sitaji lakini unadaiwa hudaiwi?
ni kweli nadaiwa.
Sasa ni kwa nini kaka huyu unamsumbua sana kiasi hicho? Kwa nini usimpatie hela yake? Eh?
Sikiliza nikwambie.
Poa. Hebu nipe hiyo hela basi, unanipotezea muda na mambo mengi ya kufanya. Nipe hiyo hela basi. Eh?
Subiri kidogo.
Sikia nini? Hebu tembeza hiyo hela basi.
Sikiliza kidogo basi. Sikia mjomba. Kama wewe ulivyosema kwamba ukicheza hapo unaweza ukapata hela ya bosi, na kweli umeshinda, umekula hela. Sasa kama kabla hujampelekea huyo bosi hela yake, nitoe hata 40,000 basi niweze kumlipa huyo.
Unajua nitakusaidia ila kwa masharti.
Masharti tena tunaanza tena.
Mchezo huu ni mchezo wa kubeti. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo naomba hiyo simu yako kwanza. Wewe unataka hela yako?
Eh, mimi nataka hela.
Unadai shilingi ngapi?
40,000.
40,000. Unadai shilingi ngapi?
40,000.
Naomba simu yako hiyo.
Poa, hebu mpe simu basi nichukue hela yangu.
Nipe simu yako.
Mbona unaleta maili?
Wewe unataka usaidiwe? Nipatie simu yako basi.
Lakini sio ya kwangu hii.
Sihitaji lakini. Na hii nafanya hivi ni kukusaidia tu. Kama hutaki mimi naondoka.
Basi. Lakini
Na nasikiza, sihitaji maneno yote yale. Na sitaki maongezeko yoyote ya maneno. Hii simu naichukua. Kufikia jioni hii naomba urudishe hela yangu.
basi fanya mpango 40,000 huyo basi nitakuja.
Ondoa shaka, hii tushamaliza. Huo ndio mchezo wa kubeti kaka.